Niwashukuru washarika wote wa usharika huu wa Kijenge ambapo mmependa kunialika ili niweze kushirikiana nanyi katika siku hii ya leo. Ninasema asanteni sana. Wapendwa, kama alivyosema mchungaji kiongozi, Mchungaji Mkanza, ni furaha yangu ya kipekee na neema ya kipekee pia kusimama mbele yenu, na hasa ukizingatia yaliyotokea siku ya Jumapili, matendo makuu yaliyofanyika kule Azania Front ya kumwingiza mkuu mpya wa kanisa Baba Askofu Dr. Alex Malasusa kazini, na ibada ile kwa wale mliokuwepo na wale ambao mlifuatilia katika luninga, ilikuwa ni ibada njema na kwa kweli ilimpa Mungu tukufu. Na leo siku ya Jumapili ya kwanza baada ya mimi kutua na ule mzigo na kukabidhi kijiti kwa mtu mwingine, Mungu amenijalia kuwa askofu mteule. Nimefarijika sana na neno hilo ya kwamba tunakupenda bila unafiki. Ikiwa ni siku ya kwanza baada ya kutoa wajibu huo kwa mwingine, kuhitimisha kipindi au vipindi vyangu vya kuwa mkuu wa kanisa letu la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, ni jambo jema basi kufika katika ibada ya kwanza kabisa uweze kuabudu na wapendwa ndugu zako wanaokupenda bila unafiki. Na hiyo sio siri, Mheshimiwa msaidizi mkuu askofu mteule, sio jambo la siri. Ninajua kabisa kwamba kwanza Dayosisi ya Kaskazini, Dayosisi ya Kaskazini Kati, sisi ni ndugu na tunapendana bila unafiki. Lakini ninajua pia kwamba usharika wa Kijenge kipekee kabisa katika sharika za dayosisi hii ni marafiki zangu wakubwa sana na mnanipenda bila unafiki. Kwaya ya Injili, kwanza nawashukuruni sana kwa uwepo wenu pale Dar es Salaam. Nawashukuruni sana kwa jinsi ambavyo mnaendelea kumtukuza na kumshuhudia Mwokozi wetu Yesu Kristo, kuutangaza ufalme wa Mungu kwa njia ya sauti zenu. Ni kwaya CCT, nafasi ambayo kwa neema ya Mungu bado naendelea nayo, kwamba tunamshukuru Mungu sana kwamba askofu wa dayosisi yenu Mount Kilimanjaro, Baba Askofu Hotai, yeye ndiye makamu wangu wa kwanza na tuna ushirikiano mzuri sana. Nasema asanteni kwa kuwa pamoja na sisi. Ni jambo jema sana kuona sisi wa kanisa au makanisa ya CCT, Jumuiya ya Kikristo Tanzania, tunatembeleana, tunashirikiana, tunamsifu Mungu pamoja kama katika ibada hii ya leo. Asanteni sana watu wa St. James. Ndugu zangu, tumesoma neno hili, neno ambalo ni neno la muhimu sana kwetu sisi, hasa wa kanisa la Kiluteri, lakini makanisa yote ya Kiprotestanti, lakini muhimu sana kwa Mkristo awaye yote. Neno tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuende ukanunuliwa. Msamaha wa dhambi unaweza ukanunuliwa.
Kwa njia ya watu kutoa sadaka, watu kutoa vitu mbalimbali, watu kuishi maisha ya utakatifu wa namna fulani, wakafikiri kwa namna hiyo unaweza ukanunua wokovu, ukanunua msamaha wa dhambi. Martin Luther, kwa kuzingatia maneno haya haya ya Mtume Paulo, kwa maana mmeokolewa kwa neema, akakaza sana jambo hilo. Hata leo kuna watu wanafikiri kwamba wokovu unaweza kununuliwa, msamaha wa dhambi unaweza ukanunuliwa. Wengine wanafikiri ni kwa njia ya sadaka. Ukitoa sadaka kubwa kwa Mungu, basi Mungu anakusamehe dhambi zako. Ukijitoa sana kwenye utumishi kama sisi wachungaji, ukafikiri kwa sababu ya utumishi wangu Mungu atanipa msamaha wa dhambi na hivyo nitapata uokovu. Wengine wakafikiria kama wanakwaya hawa wapendwa wangu hawa, nikiweza kuimba vizuri sana, nikihudhuria ibada na hivi na kadhalika, kwamba nitapata msamaha wa dhambi. Hapana. Mafundisho ya kweli ya Biblia yanasema kwa jambo la wokovu, kwa jambo la kusamehewa dhambi zangu, ni neema ya Mungu peke yake. Neema ya Mungu peke yake. Lakini tunapotazama neema ya wokovu tu. Kwa mfano sasa tuko kwenye Januari mwaka jana, Mungu ametujalia tumeishi, tumemaliza mwaka. Wako wengine hawakumaliza. Sio kwamba walikuwa wao wamefanya makosa au ni wadhambi kuliko sisi, lakini Mungu ametupa neema ya kuona mwaka mpya. Hii ni neema ya Mungu kwetu. Lakini jitazame wewe mwenyewe jinsi ulivyo tangu ukiwa mtoto mdogo. Mungu amekujalia ukafikia hapa ulipofikia leo. Pamoja na changamoto zote za maisha, lakini bado upo. Uko hai. Hiyo ni neema. Mungu akakupa familia. Mungu akakupa marafiki. Mungu akakupa kazi, njia ya kujipatia riziki yako ya kila siku. Ni neema ya Mungu. Kwa hiyo tunapozungumzia neema, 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 tujue ni Mungu anatupa kwa sababu moja tu, kwa sababu Mungu anatupenda, Mungu anatuhurumia. Yote akajisifu. Mtu asijisifu. Kama yule Farisayo aliyefika madhabahuni anapiga piga kifua, anasema angalia, mimi sio kama mtoza ushuru yule pale. Na hata leo kuna watu wanajifikiria kwamba wao kwa jambo la uokovu ni bora zaidi kuliko wenzao. Labda kwa kujua au kwa kutokujua wanajipiga piga vifua vyao, mimi sio kama yule mwimba kwaya mwenzangu, au unajua baba fulani mambo yake, unajua mama fulani, au katika sisi watumishi unafahamu hata mchungaji fulani na mwinjilisti fulani, unajua wewe ni nani? Mtu awaye yote kwa jambo la wokovu asije akafanya nini? Akajisifu. Usije ukajisifu, kwa sababu